Sasa hivi naona watu karibu 400, karibu inaenda 500 wamesha watch mahubiri yetu ya siku ya Jumapili. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupea platform ya kuhubiria dunia nzima. Bwana asifiwe. Wakati imeingia pale YouTube inapata kila mtu. Kwa hivyo tuko na video nzuri, wenye wako wale pale nyumbani waambieni mbarikiweni wenye mna watch video zetu za hema la maombi. Semeni tu hivyo. Barikiweni wenye mna watch video zetu za hema la maombi. Amen. Karibu sana katika mahubiri ya siku ya leo ama katika neno la siku ya leo. Na bila kutupa ya wakati, nataka niingie katika neno na katika jambo ambalo nataka kuongelea. Leo ninataka kuongelea jambo linaitwa kuabudu. Hebu ambia mwenzako kuabudu ama kuinama. Tumia hiyo mbili. Kuabudu ama kuinama. Hiyo ndio ninataka kuongelea. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakitafuta mbinu ya kufaulu katika maisha kwa njia tofauti tofauti, lakini kuna kitu moja, kuna siri moja hawajajua. Siri ya kupata kila kitu yenye unataka iko katika kuabudu ama kuinama. Amen. Nilisoma maandiko katika Biblia, maandiko ambayo Yesu alichukuliwa na shetani akapelekwa katika kinara, akaonyeshwa mali yote ya dunia. Kwa dakika moja tu shetani alimweka mahali juu na akamwonyesha mali yote ya dunia. Mwangi, utahesabu kidogo, afadhali hiyo story ungewacha kidogo. Hiyo story inaharibu maneno. Ninataka kusema nini? So unaona nime nini kidogo. Akampeleka katika kinara. Kumpeleka katika kinara, alimuonyesha mali yote ya dunia. Shetani neno lenye aliambia Yesu, alimwambia hivi: hii mali yote hii yenye unaona, Nairobi yote, Amerika yote, na venye iko Amerika kwanza, na huko Germany kuna kuwa na utajiri, Australia yote, akamwonyesha, akamwambia hii yote ni mali yangu, na ukiniinamia tu kidogo tu hivi, nitaifanya yote ikuwe yako, nitakupea ikuwe yako. Najua nimekuleta kwa laini sasa ya penye tulikuwa nataka kuongelea. Amen. Amen. Sawa tu. Umenishika sasa? Ati akamwambia ninaweza kukupea mali yote ukifanya nini? Hiyo inamaanisha shetani anajua siri moja, kwamba kupitia kuabudu, yani hiyo kuinama, hapo ndipo kuna kila kitu yenye unatafutanga. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alikataa. Alikataa kwa sababu alijua siri. Huyu mtu hata kama anataka kunipea hii mali, sio huyu anafaa kuinamiwa. Lakini kuna siri moja shetani alijua, ukiinama ama kupitia kuinama ama kuabudu ndiko kuna kila. Sasa wewe mwenye unang'eng'ana na maisha kila siku na kusema unataka shida zikuondokee, lazima ujue siri ya kupata iko wapi. Iko kupitia kuinama ama kuabudu. Bwana asifiwe. Hapa duniani kila mtu ukitaka kuishi maisha mazuri, ukijua kuinama ama hiyo kuabudu, nataka niitumie ni kuabudu, lakini kwa njia nyingine. Kuna mahali itafika ikuwe ni kuinama, kwa sababu nikisema kuabudu watu wengine watashika ni kama pengine ni kuinama ama kuabudu ile ya ile tunasema ya kimadhabahu. Kuna kuabudu mara mbili. Kuna kuabudu hii sasa ya kunini Mungu, ya kumwabudu Mungu na kusema ni yeye wa kuabudiwa peke yake. Lakini kuna kuabudu ambayo ni ya kuinama, ambayo hapa duniani ndio ufaulu. Usipokuwa mtu mwenye unainama ni vigumu sana ufaulu. Hata kwa serikali zenye unaonanga hapa, ukiwa Mungu amekusaidia umeingia katika serikali, ukiwa wewe ni mtu wa kuinama kwa serikali ambayo uko nayo, ambaye ndio nimetumia jina kuabudu. Nataka unishike vizuri. Nimeitumia jina kuabudu, lakini nataka uishike ina maana gani hii kuabudu. Kwa sababu pale kwa maandiko ile ya Yesu inasemaga alimwambia aniinamie, niinamie kidogo. Hata kutumia jina kuabudu, niinamie tu kidogo. Sasa hii dunia ndio ufaulu. Watu wengi wenye wanakuwa na maisha mazuri sana ni wenye wanajua kuinama. Sasa hii ukue kwa serikali na ukue wewe sio mtu wa kuinama, hauwezi pewa viketi kubwa kama zenye unasikia zinagongo, sijui kiketi ya minister, sijui nini. Hiyo viti inapewa watu wenye wanainamanga. Watu ambao ni wanyenyekevu sana wanainama. Yaani yule mtu mwenye ako juu anaona huyu mtu kabisa ananiinamia. Hebu acha nikupe story moja ambayo pengine utaijua kidogo, ama pengine haujawahi sikia. Wakati miaka za hapo nyuma, wakati wa serikali ya Moi, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kamotho. Kamotho alikuwa ni mbunge, alikuwa anachaguliwa kule ni area za Nyeri Nyeri huko, sijui Teto Nyeri huko, upande wa Nyeri huko. Kuna mahali ilifika wale watu wa kwake wakamchoka, wakachoka na yeye, na wakakuwa wakiapa kwamba huyu jamaa akisimama lazima tuangushe. Huyu jamaa akisimama lazima tuangu. Na wakajipanga. Na unajua wananchi ni wakali, wakisema watakuangusha watakuangusha. Si unaona Trump aliangushwa kule Amerika? Wananchi wakisema watakuangusha watakuangusha. Hawanaga mchezo, ukiwachokesha umewachokesha. Sasa jamaa baada ya kukataliwa na wale watu wa kwake, kura zikawa zinapigwa. Ni ukweli, ukweli wa mambo. Wakati kura ilipigwa, wakati walikuwa hapa watamwangusha, walimwangusha. Akawa hajapata kura ya ubunge. Lakini kubali ama ukatae, yeye aliamua kutumia tactics ambayo inaitagwa kuinama ama kuabudu. Akawa Moi wakati alikuwa anaenda mikutano ama pengine ameenda kutembea kule kwao, wakiwa katika mkutano, yule Kamotho alikuwa anasimama, anasema, anatumia jina baba. Alianza kutoa jina ama kuita kiongozi baba. Anaanza kusema, baba, barabara hii ya kuingia sijui wapi umetuundia, tunashukuru sana. Baba, umetuundia shule ambayo iko hapa, tunashukuru sana kwa sababu hiyo kazi yote. Na sasa hiyo venye anasema tini amefanya hizo vitu, sio Moi amefanya, sasa hiyo ni mbunge wa hapo kwao amefanya hiyo shughuli yote, lakini anasifu nani? Moi. Na unasikia wamefanya nini? Wameshamwangusha ile eneo. Sasa hebu sikia, Moi alikuwa anaamuka, anachukua microphone juu ya venye amepewa sifa na kurundikwa sifa za ajabu. Anakuja anasimama, anasema, Kamotho, kura yangu moja inakurudisha bunge. Nataka uone power of worship, nguvu ya kuabudu. Ati kura yangu moja inakurudisha bunge. Kubali ama ukatae, wale walikuwa wanang'eng'ana na yeye kwa kura walikuwa wanakutana na Kamotho wako huku. Akitembea huko bunge, ako ndani, ashapatiwa kiketi direct. Amen. Tunajua kuna ile kitu inaitwa nominated. Moi alikuwa na nominate direct kwa sababu ya maneno yake ya kuabudu. Hiyo ndio kuabudu ama kuinama. Kwa njia nyingine nataka uishike kama kuinama. Kuinama peke yake ilifanya akakaa bunge. Alitoka hapo wakati Moi alitoka katika keti. Miaka yote yenye Moi alikaa. Kama kuna mbunge kwa historia mwenye aliwahi kaa kwa miaka mingi zaidi kwa kiketi ni mbunge anaitwa Kamotho. Na sio kuchaguliwa na watu wake, alikuwa anarudishwa na mzee Moi kwa sababu ya kufanya nini? Kuinama. Ninajua sasa tunaendelea kushikana. Aliishi kila wakimwangusha, uchaguzi ukifanyika watu wa kwake wanamwangusha. Naye Moi anasema, Kamotho, kura yangu moja hata kama wamekuangusha inakurudisha bunge. Kwa sababu aliishi kumuita baba. Baba alikuwa anampea sifa mpaka zenye sio zake, mpaka anataja vitu vingine mpaka Moi anashindwa kai. Sasa hiyo niliuda lini na mimi hata sijaisikia kitu kama hiyo. Anajua, oh, huyu jamaa amekubali kuniinamia. Naye Moi akaapa, hakuna siku hata mumwangushe, hata mseme hamumtaki, atakuwa akiwaongoza kwa lazima. Atawaongoza kwa lazima. Kwa sababu ya kufanya nini? Kuinama. Ni boma mingi sana ambayo wazee wamekuwa wakichomoka hivyo, hawawachi, ama anawacha 100 kwa nyumba ama 200, pesa yenye itoshi hata budget. Lakini akienda huko nje unapata ana provide, anatoa pesa mzuri sana. Unapata anapatia tu kimrembo ke huko nje shilingi 2000. Na wewe alikuachia 100. Sababu gani nafanya afanye hivi? Kwa sababu kule nje anainamiwa. Maneno yenye anaambiwa ni maneno mazuri matupu. Hiyo ndio inamvutia, inafanya, inamtega. Kwa sababu ya kuabudiwa. Mtu yeyote akiabudiwa ama akiinamiwa huwa ako na kafuraha na jambo lisilo la kawaida ndani yake. Bwana asifiwe. Utapata anapatiana huko nje, lakini kwa nyumba anakataa. Kwa sababu kwa nyumba haabudiwi. Kwa nyumba akiitisha chakula naambiwa hata wewe unaweza ingia jikoni uende ujipikie. Hebu niambie. Ati hata wewe unaweza, si uko na mikono, si hata wewe ingie jikoni uende ujipikie. Hebu niambie sasa hiyo ni nini? Uniambie kama huyo mtu kuna venye anaweza kukuachia kitu kwa nyumba, kitu ya maana. Kwa sababu tayari heshima imerudi chini. Hauna, hauinami. Uko juu sana wewe. Hauinami hata kidogo. Na unajua kule nje mambo inakuwa soft. Kule tu anaambiwa tu jambo kidogo. Anapembeleza tu kushikashika kuambiwa babe, haki wewe, haki unakuwa mtu wa nguvu, nini? Anapewa vitu hata kama hajaitisha, hata kama hajaitisha analetewa. Amen. Vitu zenye wewe Unashindwa kufanya vitu ndogo ndogo. Hawa watu unajua hata kule kwa kilabu wanaenda kutoa hizi zile pesa kwa sababu anapata vitu ziko ready made. Watu wanapendaga sana vitu kama hizo. Akienda kwa kilabu, wewe unamwambiaga ingie jikoni enda jipikie. Kwa kilabu akienda na ni kitu ambayo ni kali, anaenda anapata iko ready na anasaviwa kama anabembelezwa sana. Uko sawa. Uko sonko wetu unasema namna gani? Sasa anaitisha baka yenye hakufaa kuitisha. Unapata ameitisha baka ya bei kali zaidi. Kwa sababu anataka kuonyesha hivyo venye wanamuona ni sonko, anaweza kuwa sonko na kumbe ni kujifinyiria tu anajifinyiria. Unaona? Nataka hapa nikupee siri ya kuabudu. Siri ya kuabudu. Siri ya kuabudu. Amen.
Amen.
Ukigundua siri ya kuabudu, utaenda mbali sana. Utaenda mbali zaidi. Lakini ukikuwa wewe ni wale watu wa kusema mimi siwezi, sijui sipangwingwi. Kwanza hiyo neno unajua sasa hata imeleta shida sana. Sipangwingwi. Sasa hizi hata imebaniwa, inasemekana ukiitumia inaleta shida, inaleta balaa. Kuna ladies wanasemaga hata kwa nyumba, mimi sipangwingwi. Sipangwingwi. Umesikia hiyo? Ama hiyo ni mgeni kwako? Umesikia vitu kama hiyo? Ukikuwa mtu akusema wewe upangwingwi, utaona moto. Utakuwa haupangwingwi, lakini na wewe kuna vitu zingine hautawahi dandia. Amen. Kuna unajua wazee wengine kujua kukosa kuabudiwa ama kuinamiwa. Unajua wazee sasa ndio wanajifanyaga Mungu. Unajua mzee, tabia za wazee wengine wanataka kujifanya kama Mungu. Ati usipomshughulikia ama usipomuonyesha kwamba uko na haja na yeye, anakuachanga tu. Yaani hana shughuli na wewe pia. Kama ni kuprovide anawacha, na alikuwa na provide. Sio ni kujifanya Mungu, si Mungu pia ukimwacha anafakara ni kama naye amekuacha. Umewahi notice hivyo? Ukiwahi jijaza useme hata sio lazima niende hiyo kanisa, sio lazima niende niabudu, sio lazima niende nisifu. Unaona? Naye Mungu anafanyaga nini? Sasa tu mzee twingine pia tunajifanyaga hivyo. Usipotuinamia tunajifanyaga Mungu, tunakuacha kama venye Mungu anawachaga mtu mwenye amewachana na yeye. Yaani ana shughuli. Unaona sasa? Sasa hiyo tunafaa tufanye nini? Tujichunge. Kwa sababu akianza kupretend hivyo, mnaanza kusema yeye hawa wazee wakuangi watu wazuri. Wazee wanakuaga na watu mzee siku hizi unapataka tumejipanga. Unapata siku hizi walishaambiwa kwamba huyu atakumaliza, huyu ukiendelea hivi utaona moto sana, utakufa mapema. Sasa tumzee twingine siku hizi tumejipanga. Unapata kamutu, kuna bibi moja alitaka kujua, alionaga huyu mzee wake ni mtu wa nguvu sana, sio mzee anakaa mambo. Lakini akaamua tu siku moja kutaka kumchunguza kidogo, kumuuliza maneno. Walikuwa social kuongea. Akamuuliza maswali. Akamuuliza, Baba Sharon, nataka uniambie nikikufa leo unaweza oa? Baba Sharon akamwambia, hey, hiyo ni lazima, kwani nitakaa bila bibi? Unaona mimi bado ni mdogo. Baba Sharon akamuuliza tena, na sasa ukioa utakaa na yeye kwa hii nyumba yetu? Kwani nitajenga nyumba nyingine? Unaona? Akamuuliza, na sasa kitanda yenye tunalala na wewe bado ndio atakuwa kile, walikuwa social sana kuongea. Na sasa kitanda yenye tunalala na wewe ndio utalala? Kwani nitajenga kitanda hiki na kitanda iko. Wakapelekana. Haya, akamuuliza, akamuuliza, na sasa na viatu yangu, sasa pia viatu yangu atakuwa kivaa? Hapo mzee akamwambia, hapana, viatu hawezi vaa zako kwa sababu haiwezi mtosha. Yeye anavaa namba 6. Yaani tayari yako, ameshajipanga kitabu, tayari yako. Kiatu anasema haiwezi mtosha kwa sababu yeye anavaa namba 6. Kwa hivyo tayari yako. Sasa bwana, hii kukosa kuinama inaleta shida sasa zingine, kwa sababu napata mpaka kama mtu kameweza kujipanga kanuni. Hapa haki ya Mungu hakuna maisha. Kanaanza kujipanga. Sasa unajua wakati alikuwa anajibu hapo kwa anakumbuka kwamba itajulikana kwa shida. Haitamtosha. Unajua bibi kama ni mwelevu atacharuka. Haiwezi mtosha. Kwa hivyo wako. Unajua ukiwa mtu mwenye uchanuki haraka hutatambua venye amejibu hiyo swali yako. Lakini kama umefunguka akili utajua huyu jamaa anamaanisha. Sasa hii mambo yote inafanyika kwa nini? Kwa nini kama mtu kaanza kujipanga hivyo? Kwa sababu kalishakosa kuinami. Kwa sababu unafaa tu ujiulize ni jambo gani lile lenye ule ako nayo wewe yenye wewe hauna. Hiyo ni swali unafaa ujiulize. Na unajua mabibi huwa wanapenda kuuliza hiyo swali na mimi nafurahingi.
Ukiuliza hiyo swali ni swali mzuri sana. Wakati unauliza hiyo swali unafaa ujiulize, ni kitu gani hii nimefanya kwa huyu jamaa mpaka ameona ajipange huko? Ni kitu gani hiyo? Hakuna kitu extra, kitu ambayo iko hapo ni kuinama. Ulishindwa kuinama. Hauinami wewe. Wewe ni wale wenye wa kusema mimi sipangwingwi. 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 Na unajua mzee, kulingana venye nilikufunza nikakwambia hapa, mzee anakuwa ameumbwa akiwa mtu wa authority. Yaani anapenda kuinamiwa. Anapenda akisema kitu apate imefanywa. Lakini akikwambia kitu apate haushughuliki, hiyo kitu inamuumanga sana. Anashindago kwani? Kwani sina say? Na unajua duniani nitakuja kukufunza kukuambia, hata nilikwambia siku nyingine, wanaume mbinu zote zenye zimetoka duniani ni za kuwafinyilia. Kwa sababu hakuna empowerment ya mwanaume hapa duniani. Nataka ushike vizuri sana. Hakuna empowerment, hautawahi sikia ati men sijui empowerment sijui what what. Hizo zote ziko kwa ladies. Ladies empowerment, woman empowerment. Yaani zote zimeelekezwa huko. Kwa nini? Kwa sababu kuna mpango duniani ya kumaliza mbegu ya mwanaume, kwa sababu ni mbegu ambayo ni muhimu sana. Kwa sababu pale shamba Eden, Mungu alipoumba, aliumba mwanadamu akiwa mwanaume. Bwana sifiwe. Mtu ambayo ni mtu, jina mtu ni mwanaume, ni mwanaume. Na sasa kwa sababu ni mwanaume, ako na majaribu mingi sana. Na wacha nikuambie, mwanaume Mungu alimuumba kwa mfano wake. Sababu inafanya uone watu wakimwachilia wachilia hivi. Hata pale kwa Mungu kuna maandiko nilikuambia inasemanga hivi. Mungu huwa anasema mimi nitakuwa baba. Wewe kama bibi, bwana yako akikufa, Mungu anasemaga nitakuwa bwana ya wajane. Na ukiwa mtoto mdogo ama ukiwa uko hapo wewe ni mtoto, mama yako ama baba yako, wazazi wako wakufe, anasemaga atakuwa baba ya yatima. Lakini mzee, umewahi sikia mahali imeandikwa na nitakuwa bibi wa bibi yenu, yani bibi yako akikufa atakuwa bibi yako? Hakuna. Hakuna. Kwa sababu Mungu akiwa mbinguni anajuanga huyu jamaa nilimuunda kwa mfano yake, yeye nijitegemee. Nijitegemee. Sasa hapa hivi mwanaume ako na kibarua ngumu sana ya hii maisha ambayo tuko nayo. Na ndio nilikwambia tujaribu kuwashikilia, kwa sababu kweli kila mtu akimtupanisha, kila mtu ni kumtesa. Wanaume wataisha. Na unajua wanaume wakiisha, nilikwambia wanaume wakiisha uzao imesimama. Na nikakuibia siri nikakwambia wanaume ni watu wa maana, kwa sababu hata mmoja peke yake hivi anaweza jaza dunia yote. Bwana asifiwe. Niliwahi kuambia hivyo, mwanaume mmoja tu hivi anaweza jaza dunia yote. Lakini mama akiwa mmoja hivi hakuna venye. Tuseme for example wanaume wameisha na alikuwa pengine na mimba moja peke yake. Akishazaa hapo hakuna kingine kanaongezeka, hata kama wanawake wengine wote wako. Lakini hebu ona mwanaume akiwa mmoja ataelekezwa kila pahali, atapelekwa kila pahali, utapata dunia imerudi. Nilikuambia mwanaume ndio mbegu ambayo iliwekwa hapa duniani. Na sasa shetani amepanga kuimaliza kwa sababu anajua hii ndio maisha. Kwa hivyo tusije, niliwaambia siku nyingine tujaribu tu, hata kama ni ngumu, lakini tujaribu kung'eng'ana, kumshikilia, apewe kaheshima kake. Yeye aliumbwa akiwa mtu wa kutaka ya kutoa authority. Na wewe ukaumbwa ukiwa pale chini, wewe unatawala ukiwa pale chini ya kiketi, lakini yako kwa kiketi yenyewe. Jaribu sana, jaribu tu sana. Tufanye nini? Tujaribu kufanya hiyo heshima ili mambo ama ili familia zisimame. Bwana asifiwe. Ninataka amen. Nataka tusome kitabu cha Yoeli 2. Yoeli 2, kama uko na Biblia yako fungua pamoja nami. Tunasoma na kumalizia kwa sababu tayari nimeshawapea ujumbe. Kwa hivyo ni kusoma tu hichi kitabu ndio wasiseme na alihubiri lakini hakusoma kitabu. Unajua kuna watu wanaenda nyumbani wanasema hivyo. Enyewe alihubiri kabisa lakini hakusoma Bible. Hata kama nilikutajia ya Yesu akiwa pale katika kinara utasema lakini hakusoma Bible. Ya, unajua kuna watu wanakuwa wagumu. Sasa wacha nisome Bible ndio usiseme hamkusomewa Biblia. Okay, Yoeli 2 mstari wa 20, Yoeli 2:25 na 26 inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tununu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Amen. Hiyo 25 umesikia venye imesema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Hapo kuna kitu nataka ushike kulingana na ujumbe wangu. Hii miaka ilikuwa imeenda wapi?
Hii miaka ambayo Mungu anasema atakurudishia, ambayo tayari ilikuwa imepotea, inamaanisha Mungu amekuweka na umekuwa na mashida mingi unapitia. Shida ni moja tu. Wakati ulimwacha tu Mungu hivi, na yeye ndio Mungu alimaliza na wewe. Akasema sasa jitegemee. Lakini baada ukichunguza historia ya wale watu wa pale nyuma wenye tunasomanga kwa Biblia, wakati wote walipomwacha Mungu, naye Mungu alikuwa anawawacha. Kama ni vita zikikuja wananyoroshwa, wanamalizwa kumalizwa. Lakini siku yenye tu wanatambua kwamba kuna kitu hawajafanya, kuna kitu hakuna venye hawapelekani na Mungu, walikuwa wanarudi wanamuinamia. Na wakimuinamia tu hivi, Mungu alikuwa ana take action kuanzia wakati huo. Anaanza kuambia sasa, kuanzia leo hii hamtapitia mazito ambayo mlikuwa mnapitia. Kama mashamba yenu mlikuwa mnapanda haitoki mahindi, ama mlikuwa mnapanda, ninatuma jeshi langu. Kitu ya maajabu, kumbe hata hizi nzige zenye mnaonaga zikitumwa kwa mashamba ni jeshi ya Mungu. Hivyo kulingana na maandiko anaziita jeshi lake. Ama hujasikia hiyo? Hebu sikia hapo 25, 2:25. Inasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Yaani ni Mungu ametuma. Hata hii mashida zingine zenye tunapitia pitia, hiyo shida yenye unapitia pitia ni jeshi imetumwa ikuhangaishe, ambayo ni jeshi ya wapi? Hiyo mashida zenye uko nazo pengine sio za kawaida. Kwa hivyo Mungu anaongojea tu jambo hivi tu kidogo tu hivi, umuinamie, umwambie Jehova, nimekubali siwezi bila wewe. Nimejaribu kufanya biashara lakini bado ninahangaika. Nimejua kumbe hii biashara bila nguvu zako hakuna penye ninaenda. Wakati tutafanya tu hicho kitendo, hapo ndipo Mungu anakupromise na kukwambia sasa atakuja na ata make sure miaka baka zenye ulipoteza. Kwa hivyo ndio tunakwambia na wacha kushinda ukijipea stress. Hebu imagine kama miaka yako ulifaa ubarikiwe miaka 15 iliyopita, alafu muabudu Mungu, Mungu atambue umemwabudu ama umemuinamia. Anasema atarecover mpaka hizo miaka za nyuma. Sio sasa ati kutoka hapo kuendelea mbele. Hiyo inamaanisha utaanza kubarikiwa na baraka nyingine ambayo ni extraordinary blessing. Yenye itakava mpaka hiyo miaka. Utakaa mtu mwimbaji aliimba juzi akasema ati utabarikiwa saa hii baraka zenye zinakaa ni kama ulibarikiwa 10 years ago. Unajua kuna mtu unaweza ona amebarikiwa saa hii ushangae, ai, na huyu mtu alibarikiwa lini bwana? Huyu mtu ako juu sana bwana. Wanaona ni kama 10 years later. Si ni 10 years later, sio ago. 10 years ago. Or later ni yenye later ni yenye haijakuja. Yeah? Earlier. Miaka 10 nyuma. Yaani Mungu anasema atakulikabia miaka zenye zilikuwa zimepotea huko nyuma, baraka zenye atakupatia baada ya kurejea kwake na kuinama, ukuwe kamoja kusema Baba, hata kama sio yalifanywa na mtu, unamtukuza na hiyo kiwango, unamuinamia na hiyo kiwango, anasema atarecover mpaka miaka za huko nyuma. Hiyo ina maana hakuna mwaka yako hata moja itakuwa imepotea. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama ulifaa ubarikiwe 15 years, Mungu inafaa pengine sasa hivi ukuwe na milioni kama 10. Alafu amekubariki leo, ata make sure kabla ya mwaka moja kuisha uko na milioni karibu hizo 10. Kwa hivyo zile miaka zimelipwa. Sasa ingine ukiendelea milioni zingine za huko mbele ni kama sasa unapewa za hizo miaka zenye ziko mbele sasa. Unaona? Kwa hivyo kumwabudu Mungu, wacha nikuibie tu siri. Kama kuna mahali umepoteana na Mungu kidogo, ama umegundua kwamba haujakuwa ukimuinamia Mungu vizuri, haujakuwa ukimwabudu vizuri, ama badala ya kumwabudu wakati shida zilikukura, ulienda kwa waganga wakugangulie kwa nini unakulaga shida. Unajua hiyo tayari ulitupa mbao, ulitupa laini. Unafaa urejee kwa miguu ya Mungu, umwambie Mungu, niliwahi enda mpaka kwa waganga na nimeshagundua kwamba bila nguvu zako hakuna penye ninaenda. Wewe ndio ninategemea kwamba maisha yangu itabadilika nikiwa na wewe. Sasa hiyo ndio kuinama. Hiyo ndio kuinama. Kuinama inamaanisha unamuonyesha ni yeye tu na hauna tegemeo lingine. Akishagundua umekuwa hivyo, atakutembelea na amesema atarecover mpaka miaka ya. Kwa hivyo hautakuwa na hasara yeye. Hata kama ulikuwa umepoteza miaka 20, hautakuwa na hasara kwa sababu italipwa yote. Bwana asifiwe. Kwa sababu hizo shida zote kumbe ni yeye alikuwa ametuma jeshi yake ikuhangaishe. Alikuwa ametuma shida zikuje zikuhangaishe mpaka siku yenye utajua kufanya nini? Kuinama. Hebu pigia Yesu makofi mazuri na useme, kutoka leo Mungu wangu nitakuabudu. Sema, kutoka leo nitakuinamia. Kutoka leo nitakuwa serious kuinama mbele zako. Ili uniondolee miaka yote iliyopotea, uikave ni kuwa mbarikiwa mpaka watu waulizange alibarikiwa mwaka gani. Amen. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya neno la siku ya leo. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. God bless you. God bless you. Na ninataka tuinuke juu, praise and worship, tusifu, kwa sababu baada ya meza ya Bwana, I think Tutakuwa ni kumalizia ibada. Kwa hivyo tuinuke juu tumsifu Mungu wetu kwa sababu neno tumeshalipata, alafu tuingie katika meza ya Bwana. Mwangi, unaweza hoja kidogo, hoja kidogo. Mwangi, kidogo tu. Okay, thank you. Kidogo tu, just a minute. Wacha tumalizie. Tunaenda kwa meza ya Bwana. Si mumeelewa? Yeah? Nataka tushikane, tunaenda kwa meza ya Bwana. Amen. Na mimi najua uko tayari, hata kama uko umeambiwa, uko tayari. Si uko ready? Si uko ready? Sasa tunapoingia katika meza ya Bwana, kuna watu wanaulizanaga, nani mmetumia mamlaka gani hii ambayo ni meza ya Bwana? Unafaa uambie hii ni mamlaka Yesu alitupea, ruhusa iko, tunatumia kitabu kukula meza ya Bwana ambayo wengine wanasemaga ni wine. Ni sawa, ni wine kwa jina, lakini sisi tunatumia kinywaji yeyote, bora tumefanya nini? Tumefanya kama mfano wa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Na pia sio vizuri mtu kushindaka akikuhandahanda saa yote. Unajua watu wengine wanahandahandanga watu mpaka unashindwa anakuhanda kama nani, na yeye sio yeye ambaye atakupea wokovu, yeye sio atakupea uzima wa milele. Kuweni watu strong. Kama mzee mmoja alipanda ndege akapata kwa ile ndege alipokuwa huko juu. Na alikuwa pastor kwanza. Akiwa pastor watu walianza kusavua kawaini. Ai, kusavua kawaini akaona kakikuja, akakaangalia hivi. Akaulizwa, utakunywa? Ulikuwa unamuita tu mzee, hakujua ni pastor lakini alikuwa pastor. Akamwambia utakunywa? Ah, pastor akamwambia, hiyo siwezi kunywa hiyo. Siwezi kunywa. Pana, no. Wakaendelea mbele na safari ya ndege. Watu wote wakasafiri, yeye tu alikuwa anawaangalia hivi. Wakikunywa kawaini. Walipofika penye walikuwa wanaenda, ndege ikashuka. Ai, pastor akaona ni kama hapa nimefogoza. Si yako kwa kitu hata nikioja nisikie venye kanakuaga. Ndio akaona yule mwenye hostel, ndege wanaita kwa hostels, Si ndio? Hostess, ni hostess. Okay, akaona ule hostess akamuuliza, we, kale ka kitu kenye mlikuwa mnapeana, unaweza nipea? Ule dada akamwambia, wewe si tulikupea kwa ndege ukakataa. Akawaambia, hapana we, singekunywa nikiwa huko juu. Unajua huko juu nilikuwa karibu na Mungu sana. Mungu angeniona vizuri sana, nilikuwa karibu na yeye sana. Singejaribu kukakunywa. Sasa hapo unajua tuko chini, sasa hapa ni mbali kidogo, sio karibu na Mungu. Unaona? Sasa akamwambia nilikosa kukunywa kwa sababu tulikuwa karibu sana na Mungu. Sasa nilikuwa nataka kusema nini? Yule jamaa pengine alikuwa anaona ni kama atajulikana, ni kama nini. Unashindwa, unaogopa mwanadamu. Kama ulikuwa umefikiria kuikunywa, sasa uikunywe basi, useme basi ulishaoja basi, usiambie watu hujaioja. Ndio usizalie ni kitu tamu. Unajua watu wengine wanadhaniaga pombe ni tamu sana. Ukionja hivi pengine kama unapenda, kama una msichana wako unapenda pale vitu tamu. Ukionja hivi mara moja pengine unaweza ichukia sana. Unaweza ichukia pengine sana, sio venye unatarajia. Ni kitu kingine kali hata ina nini, lakini watu wanaikunywaga. Angaje kuna jamaa mmoja alienda mahali akapewa, alikuwa amekasirikia Mungu. Akasema sasa nitaanza kuikunywa. Hii lazima nitakuwa nikikunywa. Hao watu wamenikasirisha sana. Wacha niende nikajiweke kamnyoso. Akaingia kwa bar. Kuingia kwa bar akaitisha chupa ya bia. Akaletewa, akawekewa. Kukunywa, kumbe ule jamaa wa bar alikuwa amenunua kasupu na ameweka kwa chupa, alafu akawekelea kifuniko. Sasa wakati walisafu yule mzee kubwa walimsafu supu. Ona? Walimsafu supu. Sasa wakati jamaa aliwekewa akakunywa akasema, na hii kitu si ni kama tu supu. Hii nitakunywa kila siku. Hii nitakunywa kila siku. Hii siwachi. Kumbe ni kathufu kanyamo. Sasa kumbe jamaa wa baa alikuwa ameweka tu chupa, aliiweka pale alafu akasahau, alafu bahati mbaya wakasahau customer. Yule jamaa alikuwa jamaa wa kanisa, alikuwa jamaa wa kanisa sana, lakini alikuwa amekasirikia Mungu. Mungu anaweza kukutoa mahali penye hata ukijifanya unatoroka, Mungu anaweza kukuja kukutoa kokote kwenye unatorokea. Sasa wakati alienda akakuja akasikia nikasupa, akasema hii nitakunywa kila siku. Kesho yake tena akarudi. Akasema, mnipatie kama tu kale ka jana. Ni gani? Ni kabia, kakaletwa. Wakati alikunywa, sasa kumbe alipewa ile original sasa. Akakunywa akashindwa, ai, hii kitu kwa nini gani? Ni kali na jana si nilipewa kitu kazuri. Akawaambia, nyinyi wacheni ujinga. Ni vitu gani hii mnanipea? Na mimi nilikuwa si jana nilikuja hapa na nikakunywa kitu nikalikuwa hii sio kama ile ya jana. Mbona mnanibeba ujinga? Akamwambia chukueni hii pombe yenu, hata sitawahi kunywa tena. Wacha niende nikunywe supu huko nje. Juu sasa alikuwa anajua test ya supu, akaona afadhali kumbe kukunywa supu. Akarudi kwa supu akawa anaenda kukunywa supu huko. Na akawachana na hiyo maneno hapo. Sasa hebu ona Mungu. Mungu anaweza kukukomboa hiyo design. Hata kama unajifanya ati mimi nitawachana na hii kazi. Mungu akiamua wewe ni wake, hata ujaribu kutoroka na kukujiaga mpaka kwa kitanda ya shetani bedroom kama umelala, atakutoa huko ndani. Bwana asifiwe. Kuna watu waliwahi jaribu kutorokea Mungu, lakini Mungu Aliwakimbishana na wao kama yule jamaa mwenye alimezwa na samaki. Alikuwa anajaribu kutorokea Mungu, lakini Mungu alimfuata mpaka akamuelekeza penye alitaka, kwa sababu Mungu akiamua mfanyie kazi, hakuna venye utajaribu kuleta mng'eng'ano. Bwana asifiwe. God bless you. Kwa hivyo praise and worship tuinuke, alafu ndio tuende kwa meza ya Bwana. Tukule yenye tunakula, tukunywe kanywaji kama kawaida, na Mungu atatubariki sana. Thank you very much. Tuinuke juu, tuinuke juu. God bless you. God bless you all. Mungu awabariki, na kama umebarikiwa shangilia kwa makofi mazuri. Amen. Asante, asante sana praise and worship.